Kija, wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu. Jambo lako ni jambo langu mimi na langu ni jambo lako wewe. Unapogusa wewe sawa nagusa mimi. Naomba nikuulize, hivi wewe unaweza kumuoa Aisha Nchokonoa?
Sasa jambo la kuuliza hilo, kwani siwezi?
Mimi Aisha nimedate naye masaa 3 na kuachana naye, na kila mtu anaachana naye.
Unawezaje kumwacha mtoto mzuri wewe?
Yule ana mambo ya ajabu. Anakojoa. Anakojoa ndani.
Anakojoa ndani? Mimi nitamuoa na utaona.
Wewe muache kwanza. Asifie mvua imemnyea. Sasa ngoja ikamnyee. Tini na samaki baharini, mabaharia tunavua na kuara wara wara. Kapteni na samaki baharini, mabaharia tunavua na kuara. Ai! Berege sato sangara japo anapatikana ziwani. Kapteni na samaki baharini, mabaharia tunavua na kuara. Tantaran. Wewe. Nguvu sina au? Na kuchomoa, lazima uchomoe kitu. Japo. Kapteni na samaki baharini, mabaharia tunavua na. Aya, na kuwala maana. Kapteni na samaki baharini. Naishonga. Kaka. Kaka vipi? Umepatwa na nini ndugu yangu?
Masuala ya ndoa.
Ndoa ndugu yangu, umeolewa? Imekuwaje unanichanganya?
Nilimuoa Aisha. Aisha.
Wewe umewezaje kumwoa Aisha ndugu yangu?
Na mpaka sasa hivi tuna watoto watatu. Mimi na yeye.
Kweli. Mabaharia Wajuba sio watu wazuri, na mimi naenda kutafuta anayenifaa. Huyo kapteni na samaki baharini, mabaharia tunavua na kuara.
Ehe, baby, uliniambia ushawahi kwenda Marekani.
Baby, Marekani kitu gani baby? Marekani kama Buza kwa Mparange au Tandale kwa tumbo kwa Mtoroge, kwa Mtoroge, kwa Mtogole. Si umeelewa vizuri? Baby, Marekani ni kama mgongo wangu, yani hapa.
Haya, nipe stori za Marekani.
Wanaume wote wanaongea neno watafa yake, akina Lambo na Samola Jacksona.
Umewahi kuwaona?
Ala, napishana nao kama daladala tu, pya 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 pya. Kama daladala napishana nao kila siku. Na huwezi amini. Kila siku wanabeba mabunduki, mitutu. Vita muda wote. Mimi napigana vita, napambana nao kila siku wale. Ala, mpaka mieleka Jackson nimecheza naye. Pa pa pa.
Baby, una akili wewe.
Sana.
Haya.
Ndio. Na akili nyingi. Yes baby. I love kuwa sasa. Hao ni wazungu wa Taliban.
Basi baby, na mimi unipeleke Marekani.
Marekani? Usijali. Usijali. Kwa nitakuonyesha mandhari kwa Mpalange afu tena Marekani.
Haya.
Jamani, kwani tukiwapenda tunawatoa uwezo wa kuwachanganua mambo? Maana anaamini kweli nimeenda Marekani, kumbe mburura tu baba yako.
We vipi?
Kinyonge na mwenye nguvu. Sitaki mdada mdhaifu,
Kwa hiyo
nataka niwe ninja.
Kufa kufana.
I say, sitaki mdada chapati, nataka mdada nyundo. Mabalia, chama kinanihusu. Oya, meza kiti.
Na mimi hapa.
Sasa
Ah, fundi. Kiti hichi hapa.
samani kaka, hawa kwa jamaa mtoto wanamuita jina lolote lile.
Kwani ni Wasukuma?
Hapana. Huyo Mzambia. Oya, wakati tuko hapa tuangalie majina ya kuwaita watoto wetu na tu wabunifu na koma kuwaita watoto majina ya wasanii, na akipendekeza mke wako mpe nafasi ya kuwa single mama. Meza kiti, hebu kanichukulie maji ninywe.
Wewe unafanya nini wewe mzee? Eh? Unafanya nini mzee? Vipi?
Wewe achana mimi wewe.
Hebu tulia kwanza hapo. Unajifanya unafanya sana mazoezi au sio?
Mimi napiga tizi msi mgumu.
Tizi la wapi? Mimi nimefanya mazoezi mpaka na Van Damme. Unaziona hizi hapa, hizi hapa. Unaziona hizi? Hebu kwanza lete gwara hilo. Lete gwara hilo. Mpumbavu nini? Sasa unafanya mazoezi wewe mgumu wewe.
Ngoja ngoja ngoja.
Kumbe wewe mtoto wa mama tu wewe.
Nisikilize wewe.
Nini sasa?
Mimi nifanya mazoezi, nimepambana mpaka na majini.
Majini?
Mbingu ya saba kumeingia. Wewe unajua mbingu ya saba, usifike mbingu ya saba wewe. Mimi mgumu wewe.
Wewe mgumu wewe.
Ala, mimi mgumu.
Wewe mgumu wewe.
Ndio.
Wewe mgumu wewe.
Ndio.
Wagumu huwa hatuna cha kupoteza.
Hata mimi pesa sina cha kupoteza.
Hauna cha kupoteza wewe?
Ndio.
Hauna cha kupoteza?
Ndio, sina cha kupoteza.
Huna cha kupoteza mwanangu?
Ndio, sina cha kupoteza.
Ha!
Mimi mgumu wewe.
Umeyakanyaga. Aisha Kitwana akasema hatutaki.
Wewe.
Wewe umesema mgumu wewe?
Sina cha kupoteza ndio, lakini sio kupoteza katika masiara.
Ah, wewe kumbe mtoto wa mama tu wewe.
Hivi wana, kwa nini mapenzi yananisumbua hivi? Nifanyeje? Wajuba, mapenzi ni mjuba. God.
Mzee vipi sura hiyo mzee?
Nimepigana demu hapo mbele ndugu yangu.
Demu gani?
Si yule wanamuita nani yule anaitwa Ninjali. Unacheka?
Hey, pale hakuna demu mzee pale.
Yaani ndio hivyo ndio mnavyosemaga, lakini mimi nakwambiaje, usipende kujaji cover kwa cover.
Una maana gani kusema hivyo?
Angalia huko.
Jamani, sijui mmeliona hili? Wadada wengi wenye sura za ajabu ajabu wameolewa na akina Kunata kunani?
Nakutumia hela hapo kama kiasi kadhaa hivi.
Na hela kutolea.
Yes Lavie, nimetuma picha, nipe location.
Okay. Ngoja nicheki chapo hapo. We, hii picha ni wewe au umekosea kutuma?
No, ni mimi bye, nimepiga pose la kuangalia juu.
Ah, we subutu. Mbona sauti yako nzuri afu picha kama Muhamedi?
Ukoo wetu ni mabondia, nitakulinda sana.
Penzi la bando ile.
Yeah.
Ah, mwanangu mwenyewe.
Wow. Yeah.
Mwambie mzee baba. Ah, ila wewe mwanangu wewe uko vizuri. Ila shida yako moja. Wewe mara ngapi nakwambia uwe na mpenzi mmoja? Yaani mwanamke mmoja.
Niwe na mpenzi mmoja then halafu kwa hiyo
Hayo ndiyo mapenzi ya kweli.
unaweza ukawa na mpenzi mmoja, mwenzako akawa na wawili, alafu yule pia akawa na mwingine na mwingine pia akawa na mwingine. Mpo kama reli hivi, mmejipanga msururu.
Maana yako ni nini?
Wewe kuwa na mpenzi mmoja, tafuta pesa. Jana nimemwona demu wako anaenda da na mzee Madenge.
Wewe, sasa si ungeniambia bro mapema. Yaani unapiga talanta talanta za nini eh? Mbulula mbulula nyingi za nini kwa
Tumia akili yako. Leo siku ya kumpa mandonga leo. Ananichelewesha mpaka sasa hivi. Ngoja nivumilie, mvumilivu la mbivu.
Kaka, huwa nakumbuka kistaarabu kabisa nilikwambia achana na mdogo wangu, mbona hausikii?
Tulia wewe. Mdogo wako sio sukari. Alafu maamuzi atafanya yeye. Upo.
Hicho kivuli chako. Aha. Kwa hiyo jeuri yako nipo.
Tena unikome na ukome.
Hapo wewe sikia, usimpandishie sauti, unasikia?
Mbona mwanzoni ulikuwa unanidekeza? Ulikuwa unifanyie mambo kama haya.
Wewe toka lini ukasikia mbunge kaleta bomba linatoa maziwa?
Kwa hiyo
Kile kilikuwa kipindi cha kampeni tu, jikatae. Wewe vipi wewe? Mbafu. Wazee, naomba mnisamehe. Bati wa dada, naomba tuelewane kidogo. Neno kutongoza ni neno lililotolewa kwenye lugha za Kiyunani likimaanisha kudanganya ili nikupate. Nikikupata hatuwezi kuendelea kuishi kwenye uongo. Mpo?